Jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ZAPHA wamewataka wazazi kuwa mstari wa mbele kuelimisha watoto jinsi ya kuepuka udhalilishaji wa kijinsia. Wameeleza hayo katika ufunguaji wa mradi wa afya ya uzazi na lishe kwa vijana mabalehe katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein wilaya ya Mjini Unguja. Katika ufunguzi huo, mwenyekiti wa bodi ya ZAPHA Mheshimiwa Hamida Hamad amesema kwa niaba ya mkuu wa wilaya Mheshimiwa Rashid Simai Msaraka amewataka walimu kuwasimamia vijana wao waliopata mafunzo hayo kutoa elimu hiyo kwa lengo la kufikia madarasa mengine ambayo hawajapata elimu hiyo.
Na kama mmepata elimu ya kutosha, tunaamini kwamba elimu hii mtaitumia nyinyi wenyewe binafsi, kwa sababu na nyinyi bado mnahitaji ulinzi, lakini pia mtaitumia kuwasaidia wenzenu ambao tunaamini kwamba bado ziko shehia nyingine hazijapata hii nafasi. Tuombe dua na wao wapate nafasi hii ili waweze kuelimika na kuweza kuishi vizuri katika jamii.
Naye mwelimishaji rika Mwanajuma Ramadhan Ali amewataka wazazi kujitahidi kuwapa watoto elimu ya kijinsia. Pia amewapongeza viongozi kutoa mradi huo kwani hali hiyo imepelekea vijana wengi kupata elimu ya kijinsia.
Tunatakiwa wazazi kwanza tuanze sisi kuwapa malezi na makuzi watoto majumbani mwetu, na pia ufuatiliaji wa mashule na vyuo tunatakiwa tuwafuatilie, kwa sababu unakuta wazazi wengine wanawaachia watoto huru kama miaka 10 au miaka 10 na miaka 4 wanaenda mashuleni peke yao. Unapompa mtoto elimu unawekeza, lakini sisi wazazi tunakuwa tunasahau na tunaona tu mtoto ukishampeleka skuli ushampeleka, ila anatoa wito kwa wazazi tujitahidi kwa malezi na makuzi kwa watoto wetu.
Miongoni mwa wanafunzi waliopata elimu amewataka wanafunzi wenzio kuondoa muhali fanyiwa kitendo vya udhalilishaji.
Ambapo mtu atadhalilishwa. Ndugu zangu, dada zangu, kaka zangu, dada zangu, msiogope kuambia wazee wetu. Umeona umwezi baba umama, mwambie mwalimu wako skuli uwezi, nenda kituo cha polisi, toa taarifa. Usiogope, usiwe mwenye tamaa. Kwenu ulichokuwa nacho rizika nacho.
Nikiripoti kutoka VOP TV, mimi ni Nadia Himi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.